Hujambo mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba popote pale ulipo. Karibu sana katika kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Ni furaha iliyoje kukutana tena mara nyingine katika kipindi hiki kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Mimi ninayekualika naitwa Domina Rwemanyila. Kwa niaba ya wenzangu wote tunaoshirikiana kuandaa kipindi hiki, karibu tuwe sote. Utakumbuka katika kipindi chetu kilichopita tulizungumza na mkurugenzi wa uendelezaji biashara kutoka NHC ndugu William Genya. Tulizungumza masuala mengi, lakini ikiwa ni uwekezaji wa shirika unaofanya sehemu mbalimbali hapa nchini ikiwemo majengo makubwa na hata mikakati yake iliyonayo basi idara hii katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya nyumba za gharama nafuu. Na habari njema uliipata, mradi unakuja eneo la Kawe. Lakini tuligusia kidogo masuala ya ubia, tukasema tutaendelea juma lijalo. Na leo ndo wakati mwafaka umefika wa kuweza kuliangalia swala la ubia. Shirika la Nyumba la Taifa linatekeleza pia miradi ya ubia. Kivipi inafanya miradi hii na ni sababu zipi zimepelekea shirika kufanya haya? Je, shirika linanufaika vipi kupitia miradi hii? William Genya nimemwalika tena ili aweze kuzungumza pamoja nasi. Kumbuka yeye ni mkurugenzi wa uendelezaji wa biashara Shirika la Nyumba la Taifa. Habari za tangu juma lililopita?
Ni nzuri, habari za kazi?
Salama kabisa. Karibu sana mara nyingine katika kipindi chetu.
Asante sana.
Kwa kuanza, tungemwambia mtazamaji nini historia fupi ya miradi ya ubia ya Shirika la Nyumba la Taifa.
Asante sana. Miradi ya ubia ya Shirika la Nyumba la Taifa ni miradi ambayo imeanza katika miaka 1980, na miradi hii ilikuja kutokana na baadhi ya majengo yaliyokuwa yanamilikiwa na Shirika la Nyumba kuwa machakavu sana kiasi kwamba yalikuwa yakidhi sheria na kanuni za mipango miji, na mengine yalikuwa condemned. Na wakati huo shirika alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kifedha wa kuweza kuendeleza viwanja hivyo ambavyo vilikuwa vinakaliwa na majengo hayo. Kwa hiyo katika kuendeleza viwanja hivyo ndipo shirika lilipoanza kufanya miradi ya ubia pamoja na mashirika ya umma na watu binafsi katika uendelezaji wa viwanja hivyo. Na miradi ya ubia baadaye iliundiwa sera ambayo sera hiyo ilifanyiwa mabadiliko kadhaa ambayo ndio inatumika mpaka sasa hivi. Miradi ya ubia ya Shirika la Nyumba la Taifa imekuja kwa sababu kuu tatu. Sababu ya kwanza ni jukumu la ujenzi na uwezeshaji wa ujenzi wa nyumba za biashara na za kuishi kwa wananchi. Lakini jukumu la pili ni matarajio ya serikali na wananchi kwa shirika kuprovide kusababisha kuwepo kwa majengo kwa ajili ya kupangisha kwa biashara na kuishi. Na tatu ni uwezo wa shirika kuweza kujenga nyumba zote kwa kutumia fedha za ndani au mikopo peke yake. Ndio zisababisha basi kuweza kutumia ardhi ya shirika kwa kushirikiano na taasisi nyingine katika kufanya miradi ya ubia. Na tangu miradi hii imeanza kumekuwa na mikataba takriban 190 ya ubia ambayo imeingiwa na shirika na watu binafsi na mashirika mengine ya umma. Na katika mikataba hiyo imekuwa katika makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza ni shirika linaanza na asilimia 25 na mbia asilimia 75, na baada ya miaka mitano ya kumalizika ujenzi shirika linanunua asilimia nyingine 25 ili kuwa na asilimia 50 kwa 50. Kundi la pili ni shirika linaanza asilimia 25 na mbia asilimia 75, na baada kati ya miaka 10 mpaka 12 asilimia nyingine 25 zinarudi kwa shirika ili kuwa na asilimia 50 kwa 50. Na kundi la tatu ni pale shirika linakuwa na asilimia 40 na mbia asilimia 60, alafu inaendelea namna hiyo kwa kipindi chote cha mradi. Na asilimia kubwa ya miradi ya ubia ambayo iliingiwa na shirika katika hiyo 190 imetekelezwa na tayari sasa hivi imekamilika na uendeshaji wake unaendelea vizuri. Asilimia chache ujenzi wake bado unaendelea na tuko katika hatua za mwisho za kusimamia ili iweze kukamilika.
Asante Genya kwa historia hiyo fupi. Lakini sasa kama ambavyo umetueleza, uanzishwaji huu ulipelekea baadhi ya majengo yaliyokuwa yamechakaa kuweza kubomolewa. Lakini je, katika hili hamkukumbana na changamoto zozote?
Changamoto zipo nyingi, Na tumekumbana nazo na tunaendelea kuzitatua. Lakini changamoto kubwa katika miradi ya ubia ni hizi zifuatazo. Ya kwanza ni mikataba iliyoingiwa wakati ule, mingi ilikuwa haikidhi vigezo. Ilikuwa haikidhi vigezo kwa sababu iliingiwa katika kipindi ambacho shirika alikuwa vizuri, na kwa sababu hiyo ilileta kuwa na changamoto katika utekelezaji wa mikataba ule. Changamoto ya pili ni ukokotoaji usio sahihi wa urari wa ubia. Kwa mfano, miradi mingi wakati ule inaanza ilisemekana tu kwamba shirika itakuwa asilimia 25 bila kuangalia mbia naye anaweka kiasi gani kwenye mradi. Kwa unakuta bila kuangalia ukubwa wa mradi na thamani ya ardhi na je, ardhi hiyo iko eneo gani, miradi mingi ilikuja na urari ambao unasema tu 25 kwa 75. Hiyo nadhani pia ilikuwa ni changamoto kubwa katika miradi ile ya mwanzo ya ubia. Shindwa kubaini uwezo wa kifedha ambao mbia alikuwa nao. Kwa hiyo unakuta mikataba mingine iliingiwa na wabia ambao hawakuwa na uwezo mkubwa sana wa kutekeleza miradi ile. Na hiyo inasababisha baadhi ya miradi na zaidi ya miaka 10 bado ujenzi unaendelea hujakamilika. Na hiyo ni changamoto kubwa ambayo ilitokea na ilikabili miradi ya ubia. Changamoto nyingine ni ukosefu wa usimamizi wa karibu wa miradi. Miradi mingi ya ubia baada ya kusainiwa mikataba imekuwa inatekelezwa na wabia wenyewe kwa upande wao bila shirika kushiriki. Na hii ilisababisha baadhi ya miradi kufanyika bila kuwa na umakini wa kutosha, na mengine kusababisha kubadilisha kile kinachojengwa tofauti na mkataba unavyosema. Changamoto nyingine ni kutoa miradi mingi ya ubia kwa ubia mmoja, kwa mbia mmoja. Kwa mfano, mbia mmoja anapata mikataba miwili au mitatu au minne, na badala ya kufanya kupata mkataba mmoja na kuutekeleza ukamilike, anajikuta anafanya miradi miwili mitatu kwa wakati mmoja, alafu anashindwa kuimaliza yote. Hii nadhani ilikuwa ni changamoto kubwa ambayo shirika itakuwa iliangalie na kuirekebisha. Na changamoto ya mwisho ni mabadiliko wakati wa ujenzi. Unakuta mkataba unasema labda ujenzi wa jengo la ghorofa 5 kwa ajili ya makazi, lakini wakati ujenzi unaendelea kinachotekelezwa labda kinakuwa ni ujenzi wa jengo la ghorofa 4 au 6 kwa ajili ya biashara. Kwa zile variations zinazotokea wakati wa ujenzi zinaleta changamoto katika kwamba kinachojengwa na kile kwenye mkataba vinakuwa tofauti. Kwa hizo ndio changamoto kubwa ambazo shirika limekumbana nazo katika utekelezaji wa miradi ya ubia.
Hizi changamoto ambazo umetueleza, je, shirika limefanya nini sasa kuhakikisha kwamba changamoto hizi linaziepuka ama kuachana nazo kabisa?
Katika kipindi cha miaka 12 iliyopita, shirika halijawahi kuingia kwenye mradi kwenye mkataba mpya wa ubia. Limekuwa linapitia mikataba iliyopita na kuangalia changamoto mbalimbali na kuzitatua. Na katika kutatua, shirika limefanya mambo yafuatayo. Kwanza, limepitia upya mikataba yote ya ubia na kuhakikisha kwamba inaendana na kile kilichojengwa katika miradi hiyo. Pili, tumeboresha utafutaji na utunzaji wa nyaraka za miradi. Kwa hiyo karibu kila mradi nyaraka zimetafutwa, zimehifadhiwa na sasa hivi ziko sawa. Tatu, tumeboresha mawasiliano na wabia. Kwa hiyo wabia wanapokuwa na wanahitaji mawasiliano na shirika wanapata urahisi, lakini pia shirika linapotaka kushirikiana na wabia linapata urahisi. Pia shirika linafanya maamuzi kuhusu miradi iliyokwama na kuyatekeleza. Kwa mfano, kama mbia ameshindwa kutekeleza mradi, shirika linamuita, linakaa naye, linazungumza jinsi ya kumsaidia ili kuhakikisha mradi unakwamuliwa na unatekelezwa na unakamilika. Lakini pia shirika limeboresha sera ya ubia. Limepitia changamoto zote za nyuma, na katika kurekebisha changamoto hiyo limetengeneza sera mpya ya ubia ambayo sasa kwa utekelezaji wake itaenda kutatua changamoto zote ambazo huko nyuma zilikuwa zina likumba shirika katika kutekeleza miradi ya ubia.
Hongereni sana kwa hilo, lakini hebu tumsaidie mtazamaji ambaye yuko pamoja nasi wakati huu. Anasikia neno mbia, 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 ubia, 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 miradi ya ubia, miradi ya ubia. Tunazungumzia, tumfafanulie ubia ni nini?
Ubia ni aina ya sera ya uwekezaji ambayo shirika inatumia katika kutekeleza baadhi ya miradi yake. Kama unakumbuka kwenye kipindi chetu kilichopita tuliposema kwamba shirika linawekeza vipi kwenye miradi, tulisema njia mojawapo ni kutumia ardhi iliyonayo kama mtaji. Sasa inapotumia ardhi iliyonayo kama mtaji ili kutekeleza miradi, hapo ndo miradi ya ubia inakuja. Na katika miradi ya ubia shirika linatoa ardhi na ardhi hiyo inakuwa mtaji katika kufanya mradi huo. Katika sera mpya ya miradi ya ubia ambayo shirika limeitengeneza sasa hivi, limekuja na aina nne za ubia. Ubia wa kwanza ni upangaji wa muda mrefu. Kwa kutumia ubia huu, shirika linatoa ardhi na mwekezaji anajenga katika ardhi ile. Baada ya kujenga, then anakuwa anatumia eneo jengo hilo kwa kipindi cha miaka isiyozidi 30, na baada ya kipindi hicho basi jengo hilo linarudi kwa shirika na yeye anaendelea kuwa mpangaji. Kwa hiyo aina hii ya ubia tunaita long term lease. Katika miaka 12 ya kwanza shirika linakuwa linamiliki asilimia 25 na mbia asilimia 75. Baada ya miaka 12 asilimia 25 zingine zinarudi kwa shirika na shirika linakuwa asilimia 50 na mbia asilimia 50. Baada ya miaka 25 asilimia 25 nyingine inarudi kwa shirika na shirika linakuwa na asilimia 75 na mbia anabaki na asilimia 25. Hiyo ni aina ya pili ya ubia. Aina ya tatu ya ubia ni pale ambapo katika miaka 10 ya kwanza shirika linakuwa na asilimia 25 na mbia asilimia 75.
75.
Baada ya hapo asilimia 25 zinarudi kwa shirika na tunakuwa na 50 kwa 50 mpaka tunapofikisha miaka 15. Baada ya miaka 15 asilimia 10 nyingine zinarudi kwa shirika. Kwa shirika litakuwa sasa na asilimia 50, 60 na mbia atakuwa na asilimia 40.
Ndio.
Hiyo ni aina ya tatu ya ubia. Aina nne ya ubia ni mpango wa kugawana mapato, yani revenue sharing model. Pale shirika linatoa ardhi na mbia anajenga. Baada ya kujenga, kile kilichopatikana kinauzwa. Kinapouzwa, then shirika na mbia wanagawana yale mapato. Na wanapogawana mapato, then shirika linatakiwa lisipate chini ya asilimia 25 ya mapato yale. Lakini kile kinachopatikana pia kisiwe chini ya mara mbili ya thamani ya ardhi ya shirika ambayo imeingiza kwenye mradi huo.
Asante Genya kwa ufafanuzi wa haya na hizo aina za ubia ulizotutajia. Lakini kabla ya sera hii mpya, sera ambayo mlikuwa nayo hapo awali, unaweza ukatupa mifano walau miwili mitatu ya majengo maarufu yaliyopo hapa jijini Dar es Salaam ambayo NHC imeingia ubia na kampuni ama watu binafsi ama taasisi?
Kweli ni miradi mingi ambayo shirika imefanya kwa ubia, na mfano wa haraka haraka ni pale mtaa wa Samora, ile jengo linaloitwa NHC House, ule ni mradi wa ubia. Lakini pia mradi wa Nasra Towers ni mradi wa ubia. Hapa Upanga, Seaview kuna miradi miwili ya ubia, mradi wa Seaside Apartments, lakini pia Royal Orchid, hiyo pia ni miradi ya ubia na mingi aina hiyo. Lakini pia kuna hoteli za Tiffany zilizopo katikati ya jiji, zote mbili ni miradi ya ubia. Oysterbay mtaa wa Haile Selassie kuna mradi unaitwa Q-Park, pia ni mradi wa ubia. Kwa unaweza kuangalia kwamba nikiorodhesha miradi yote zaidi ya 100 ya ubia ambayo imetekelezwa, ni miradi ambayo imeboresha mandhari za miji, lakini pia ni miradi ambayo imeongeza kwenye makazi aidha ya kuishi au ya biashara kwa ajili ya wananchi, na imeleta tija kwa shirika na kwa taifa kwa ujumla.
Mtazamaji, tunazungumza pamoja na mkurugenzi wa uendelezaji biashara kutoka Shirika la Nyumba la Taifa, ndugu William Genya, kuhusiana na miradi ya ubia inayotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa, na baadhi ya mahitaji ya miradi hiyo. Lakini je, yaweza na wewe ukawa unajiuliza wakati huu, ni vigezo vipi ambavyo Shirika la Nyumba la Taifa linaviangalia ili kuweza kuingia ubia ama na mtu binafsi au taasisi? Majibu ya haya utayapata mara baada ya mapumziko.
Tazama, upo kwenye lango la urithi wa dunia na hifadhi za kimataifa. Panda Mlima Meru na jionee mandhari ya kuvutia na maporomoko ya Tululusia. Safiri nasi mpaka katikati ya jiji la kitalii. Hii ni Arusha. Hapa nakutana na mradi wa kisasa uliopangiliwa vizuri. Ni Safari City Arusha. NHC inaendelea na punguzo kubwa lao la 40% kwenye bei ya viwanja inavyouza kwa matumizi mbalimbali. Mradi wa Safari City ulio karibu kabisa na uwanja wa ndege wa Arusha na unaopitiwa na barabara ya kimataifa ya Afrika Mashariki umesheheni huduma zote muhimu. Usichelewe, miliki kiwanja chako sasa kwa kulipia kidogo kidogo kwa muda wa miaka 3 hadi 5 kwa angalau shilingi 130,000 kila mwezi. Usikubali kupitwa. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0758 22 32 40, barua pepe sales@nhc.co.tz, tovuti au kupitia mitandao ya kijamii au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Naam, mtazamaji, tuendelea na kipindi chetu mara baada ya kupata mapumziko mafupi. Shukrani kwako kwa kuwa pamoja nasi, lakini tunakusihi tu endelea kufuatilia vipindi hivi ambavyo hurushwa kupitia chaneli ya ITV. Ni kipindi Maisha ni Nyumba, kinaandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Na kabla ya kupata mapumziko, nilikuwa nimemwomba William Genya aweze kutueleza ni vigezo vipi hasa ambavyo shirika linaviangalia, iwe kwa kampuni, taasisi au mtu binafsi, ili kuweza kuingia ubia naye.
Kama nilivyosema hapo nyuma, hapo awali, shirika limepitia upya sera yake ya ubia. Na kupitia sera hiyo ya ubia imeangalia changamoto na risk mbalimbali ambazo zilijitokeza na kuzikwamua katika sera mpya. Na katika sera hiyo imeweka vigezo ambavyo itaviangalia ili tunapoenda kutekeleza miradi mpya ya ubia. Kabla ya kutekeleza miradi hiyo, shirika linapanga litawaita wawekezaji na kuelezea sera hizi na kuwapa nafasi ya kuuliza maswali na kuielewa. Lakini pia shirika litatangaza yale maeneo ambayo yako tayari kwa ajili ya kuendelezwa kwa ubia ili wawekezaji wote wapate nafasi ya kuomba na wafanyiwe uchambuzi, na yule ambaye anakidhi vigezo zaidi aweze kupata mikataba hiyo. Vigezo ambavyo tutaangalia katika maombi hayo ya miradi ya ubia, kwanza tunataka shirika liingie katika mikataba na makampuni. Kwa nini makampuni? Kwa sababu katika changamoto zilizokutana nazo huko nyuma ni kwamba shirika liliingia katika mikataba na watu binafsi, na mtu binafsi anapokuwa labda kwa bahati mbaya amefariki, then unakuta miradi inakumbwa na changamoto za mirathi na uendelezaji unakwama. Kwa hiyo ili kuondoa hilo, basi shirika limesema sasa litaingia mikataba na makampuni, sababu makampuni yanakuwa yanaishi na yanaweza kuendelea hata baada ya mwanahisa mmoja kufariki. Lakini pia tunataka kampuni uwe na uwezo wa kifedha. Kwa hiyo kampuni itatakiwa ilete hesabu zilizokaguliwa, yani audited financial statements za miaka 3 ambazo tutaziangalia kuthibitisha kwamba shirika lina uwezo wa kufanya mradi ambao linaomba kufanya. Lakini pia kigezo kingine, tunataka kampuni iwe tayari kufanyiwa upekuzi, yani kufanya due diligence. Shirika litafanya due diligence ya kampuni inayoomba ili kuthibitisha uhalali wake wa kisheria, lakini uwezo wake katika biashara na uwezo wake wa kufanya mradi. Kwa kampuni inayoomba ubia iwe tayari kufanyiwa upekuzi kuthibitisha hayo yote. Kigezo kingine ambayo tutaangalia ni kiwanja ambacho kinatumika kwenye mradi wa ubia kisitumike kama dhamana kwa kampuni inayoomba mradi wa ubia kukopa ili kufanya mradi huo. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kama kampuni inataka kufanya mradi wa ubia inataka kutumia mkopo, basi dhamana ya mkopo huo isiwe kiwanja kile kinachotumika kwenye mradi wa ubia, ni kiwanja cha shirika. Shirika haitatoa hati ya kiwanja hicho itumike kama dhamana kwenye mkopo wa kufanya mradi huo.
Hizo ndio kanuni muhimu za juu ambazo tutaangalia. Masharti mengine toa kwa wanaotaka hisa kadri tunavyoendelea kufanya majadiliano kabla tujafikia mkataba wa mwisho.
Hapo umezungumzia kwa upande wa wawekezaji, lakini sasa kwa mfano itokee mwananchi labda yupo ana kiwanja chake mahali, angetamani sana kuingia ubia na Shirika la Nyumba la Taifa, Mnamkubalia mtu huyu kwa kuzingatia nini? Na je, linawezekana hili?
Hilo hapana, hilo halitawezekana kwa sababu sera ya ubia ya shirika inazungumzia uwekezaji wa shirika katika viwanja vinavyomilikiwa na shirika na sio shirika kuwekeza kwenye viwanja vinavyomilikiwa na taasisi nyingine. Kwa sera yetu inatuongoza shirika kutumia ardhi yake kama mtaji kwenye kuwekeza kwenye miradi ambayo yenyewe inamiliki ardhi hiyo. Kwa hiyo sera yetu mpaka sasa hivi haizungumzii shirika kuwekeza kwenye viwanja vya watu wengine. Lakini hata hivyo, katika miji yote ya Tanzania bara ambapo shirika linafanya kazi, viwanja vingi vilivyopo sehemu za kuendeleza ni vya shirika. Kwa sababu hiyo, shirika kwa kipindi cha sasa hivi alioni sababu ya kwenda kuwekeza kwenye ardhi ya mtu mwingine na kuacha ardhi ya shirika ambayo iko tayari kwa uendelezaji. Lakini pili, ili tuweze kuwekeza kwenye kiwanja cha mtu binafsi, na sisi ni shirika la umma, itabidi labda tuweze kutangaza watu wote wenye viwanja hivyo wajitokeze na kuwe na vigezo vya kuvishindanisha ili sisi tuweze kuwekeza kwenye kiwanja hicho ambacho tumechagua kuwekeza. Kwa hiyo kwa upana wa policy ulivyo, wa sera ulivyo sasa hivi, shirika linawekeza kwenye viwanja vyake tu na linatumia viwanja hivyo kama mtaji kwenye uwekezaji huo.
Aha. Na mpaka sasa shirika lina miradi mingapi ya ubia?
Mpaka sasa hivi shirika lina miradi kama takriban 130 ya ubia, na kati ya hiyo miradi takriban 80 imekamilika na iko katika uendeshaji. Naposema uendeshaji, maana yake nyumba zimekamilika, zina wapangaji ndani wanaishi au wanafanya biashara, na miradi mingine 30 iko katika hatua mbalimbali za umaliziaji wa ujenzi wake.
Miradi hii zaidi ya 100 ambayo umeitaja, je, imeweza kuiletea shirika faida kwa kiasi gani?
Miradi hii imeleta faida kubwa kwa shirika. Kwanza kwa kuangalia nyumba zilizokuwepo kwenye viwanja hivyo kabla ya miradi na kipato ambacho sasa hivi shirika linapata kutokana na miradi hiyo, imekuwa ni maradufu zaidi, ni mara zaidi ya 50 ya kile kilichokuwepo mwanzo. Lakini pili, majengo yaliokuwepo katika viwanja hivi yalikuwa ni madogo na yaliyochoka, na majengo yaliyopo sasa hivi ni makubwa ambayo yana thamani kubwa, na hata hiyo asilimia ambayo shirika inapata ni kubwa kuliko kile kilichopo pale mwanzoni. Lakini tatu, majengo yaliyokuwepo kwenye viwanja hivyo sasa hivi yanapendezesha miji yetu. Ni majengo ya kisasa, ni majengo ambayo yanafanya hadhi ya majiji na miji yetu inaonekana bora zaidi kuliko zamani.
Genya, sanjari na hilo, utakubaliana nami katika baadhi ya mitaa hapa jijini Dar es Salaam, hususan maeneo ya mijini, yameporomoshwa magorofa marefu na makubwa, lakini chini sehemu nyingine ukija kuangalia, huku ni jengo kubwa refu, huku jengo kubwa refu, katikati gorofa moja, nyumba ya Shirika la Nyumba la Taifa. Hili idara yako imeliona. Je, mmejipanga vipi sasa nanyi kuhakikisha haya yanakwenda kuinuka na kuendelea kupendezesha jiji letu, lakini pia kuleta tija kwa shirika na taifa kwa ujumla?
Hilo tumeliona, na katika sekta hii ya nyumba, mara nyingi miradi mingi ya ujenzi inapoanza kujengwa, thamani ya ardhi inakuwa ndogo kuliko jengo lililopo. Lakini miaka inavyozidi kwenda, thamani ya ardhi inapanda na thamani ya jengo inashuka, kwa sababu jengo linazeeka. Lakini ile ardhi inazidi kuwa mjini, watu wanazidi kuwa wengi na thamani ya ardhi inapanda. Kwa hiyo ukiangalia majengo yetu mengi yaliyopo mjini ni majengo yana miaka 60, 70, 80 tangu yamejengwa. Kwa hiyo wakati yanajengwa yalikuwa na thamani kubwa sana. Lakini sasa hivi thamani yake imeshuka na thamani ya ardhi iko juu kuliko thamani ya majengo haya. Na maana ndio majengo mengi yaliyopo katikati ya miji yetu nchi nzima. Na majengo hayo shirika linaona yamekamata ardhi zile kwa ajili ya uendelezaji, kwamba tunasema yako ripe for redevelopment. Kwa hiyo shirika linapoenda kufanya ni kwamba pale inapowezekana linabomoa majengo hayo na kujenga majengo makubwa zaidi na bora zaidi kwa ajili ya matumizi ya wananchi mbalimbali. Lakini pia ndio pale inakuja swala la sera ya ubia, kwamba kwa sababu majengo ni mengi na uwezo wa shirika ni mdogo, basi shirika linakaribisha maombi kutoka kwa wawekezaji mbalimbali ambao wana uwezo wa kushirikiana na shirika kuendeleza viwanja hivyo.
Sera ya ubia.
Kwa kama nilivyosema mwanzoni, tunaenda kutangaza hivi karibuni kukaribisha maombi kwa ajili ya kuendeleza viwanja hivyo. Haina maana tunafanya viwanja vyote, lakini vile vyote ambavyo tunaona kuna tija zaidi kwenye maombi yaliyoletwa ambayo yanaenda kuzalisha kitu kikubwa zaidi na bora zaidi na ambacho kitaleta manufaa na tija kwa shirika na taifa, then maombi yao tutayaangalia na pale inapowezekana tutasaini mikataba kwa ajili ya kuendeleza majengo hayo.
Genya, hebu tusaidie hili. Katika baadhi ya mikoa hapa nchini tumeona shirika limeweza kujenga majengo makubwa ya biashara ambayo mengine yameweza kubadilisha mandhari ya miji ama mandhari ya mikoa. Lakini kuna baadhi bado majengo haya hayajajengwa. Idara yako ya uendelezaji biashara imejipanga vipi katika uwekezaji katika baadhi ya mikoa mingine ambayo haijanufaika bado na majengo makubwa ya biashara?
Katika kuanzisha miradi ya shirika, kigezo mojawapo tulichoangalia ni tunasema geographical distribution. Kwa sababu shirika la nyumba la taifa ni shirika la taifa, inatakiwa liwe na sura ya kitaifa. Na sura ya kitaifa ni kuwa na miradi katika kila mkoa ndani ya nchi hii. Na kufuatilia hilo, shirika linajipanga katika uwekezaji utakaofuata hivi katika miaka mitatu mpaka mitano ijayo, kuwekeza katika mikoa ambayo shirika halina nyumba nyingi za kutosha. Hii inazungumzia kama ile mikoa mipya ambayo imeanzishwa hivi karibuni, mkoa kama wa Geita, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Songwe, mkoa wa Njombe na hata mikoa mingine ya zamani lakini ambayo ina majengo machache kama vile mkoa wa Ruvuma na mikoa na mkoa wa Rukwa na mkoa wa Katavi na mikoa kama hiyo.
Simiyu.
Kwa hiyo tunaenda kuwekeza katika mikoa hii ili na yenyewe iweze kupata uwekezaji wa kutosha. Nitatoa mfano mmoja rahisi. Pale Mpanda katika mkoa wa Katavi, jengo ambalo shirika limejenga miaka michache iliyopita ndio limekuwa kama alama ya mkoa ule.
Ndio.
Unapoingia mjini Mpanda, jengo la shirika la nyumba la taifa la biashara, jengo la ghorofa 5 linaonekana kutoka kila upande na imekuwa ni landmark kubwa sana ya mji wa Mpanda. Sasa tunataka kwenda kujenga majengo kama hayo katika mikoa yote niliyotaja. Sio tu yawe landmark, lakini pia kutoa nafasi kwa wafanyabiashara na wananchi kuweza kupata sehemu ya kufanyia biashara na kuishi katika mikoa hiyo.
Wanasema mvumilivu ula mbivu. Mikoa mingine ambayo bado shirika halijafika kwa ajili ya uwekezaji wa majengo makubwa ya biashara, umemsikiliza William Genya hapa. Mipango ipo, wanafanya tu utafiti, lakini ipo siku na huko nako alama itaachwa. Nikushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi kwa mfululizo wa vipindi viwili vya Maisha ni Nyumba katika studio zetu. Asante sana William Genya, ni mkurugenzi wa idara ya uendelezaji biashara kutoka Shirika la Nyumba la Taifa ambaye tumezungumza naye kwa majuma mawili sasa. Shukrani kwako wewe mtazamaji unayetutazama. Endelea kuwa pamoja nasi juma lijalo. Kwa niaba ya wenzangu wote tunaoshirikiana kuandaa kipindi hiki kutoka Shirika la Nyumba la Taifa, mimi nayekuaga kwa niaba yao naitwa Domina Rwemanyila.